Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe amefungua mafunzo ya pili ya wataalamu wanaoandaliwa kwa ajili ya uendeshaji wa treni ya umeme ambapo ujenzi wake unafanyika hapa nchini ukijengwa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida. Ujenzi huu hadi sasa umetoa ajira zaidi ya 6,500 ambapo asilimia 96 ya wafanyakazi hao ni Watanzania na asilimia 4 ni wageni kutoka nje. Mafunzo hayo yanatolewa huku ujenzi ukiwa umefikia asilimia 36 ambapo unatarajiwa kukamilika ifikapo Novemba mwakani. Ufunguzi huo ambao umefanyika kwenye kambi ya ujenzi wa mradi huo iliyopo Ilala umehudhuriwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Profesa John Kondoro, mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, viongozi wa YAP Makezi, wafanyakazi wa TRC, vijana wanaoandaliwa pamoja na wanahabari. Mtazamaji, jumla ya vijana wapatao 144 wanatarajiwa kupewa mafunzo ya nadharia na vitendo ndani na nje ya nchi. Mhandisi Isack Kamwelwe anatoa pongezi kwa TRC kwa hatua hiyo ya kutoa mafunzo na kusema ni mfano wa kuigwa.
Mimi nawashukuru na kuwapongeza sana. Ndugu yangu mwenyekiti, hatua hii ni ya kuigwa. Hatua hii ni ya kuigwa. Umefanya vizuri. Na kama haya mliainisha katika mkataba wenu, kweli mkataba huu mmeutendea haki. Kwa sababu sasa hivi tunawakutanisha wataalamu wote watakaoendesha reli.
Awali akitoa taarifa, mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa alitoa ufafanuzi kuhusu aina za mafunzo zitolewazo na shirika hilo kwa wanafunzi hao.
Railway Telecom System itakuwa ni program ambayo inategemea. Kuna catenary maintenance, hii mambo ya umeme. Kuna traction power substation maintenance. Tutakuwa na substation along the way, nafikiri ziko 8. Kwa zile lazima zinatakiwa kuwa maintained. Umeme kutoka kwenye main grid utaunganishwa kwenye substation zetu. Kwa lazima kuwepo na maintenance na lazima tuwe na wataalamu. Kuna training ambayo itakuwa general kwa expose watu ambao watakusema ya manage operation zote. How do you manage it? Nafikiri yenyewe tutakuwa na training kama program inayojitegemea. Lakini kuna swala la planning, management, testing and commissioning ambayo ni muhimu sana hii. So baada ya ujenzi, Mheshimiwa Waziri, kumalizika, tutatakiwa kufanya testing na commissioning. Lazima tuwe na timu ambayo inajua inachotakiwa kufanya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Profesa John Kondoro amesema mafunzo hayo yatawasaidia vijana hao hata pindi mkandarasi akimaliza kazi ya ujenzi huo, ndiyo watakaosimamia masuala yote ya uendeshaji na ukarabati wa miundombinu.
Sisi kama shirika la reli, hatua mojawapo ambayo tunahitaji ni technology transfer, ili kusudi teknolojia hii hata atakapoondoka mkandarasi na mshauri elekezi, bado tuweze kuwa na watu wataalamu wa kuweza kufanya kazi hii.
Of the training institute, and for each packages we have 11 packages. For each
Baada ya waziri kuzungumza na wanafunzi hawa, akatuleta kwenye chumba ambacho ni maalum, tunasema hili ni darasa. Ni darasa kabisa ambalo mtazamaji, hapa ndipo ambapo mafunzo ya nadharia yatakuwa yakitolewa, na kuna viti vya kisasa kabisa ambavyo wanafunzi hawa watakuwa wakikaa na kupata mafunzo haya. Lengo ni kuhakikisha kabisa kwamba ifikapo Novemba mwakani, basi vijana wetu wa Kitanzania wanaendesha treni hii ya umeme. Ama kwa hakika mtazamaji, Tanzania mpya inajengwa.
Kipekee nimefurahi sana kupata hii nafasi, maana tuko wengi ila tumebahatika sisi. Kwa hiyo nimefurahi sana, tumshukuru waziri kwa kutufungulia, kutupa baraka zake kuanza kupata hii training. Mafunzo haya yatatusaidia katika operation ya huu mradi. Tunashukuru serikali kutuamini sisi wa Tanzania, wanatufundisha ili tuweze kuendesha hii treni ya mwendo kasi.
Kweli ni opportunity kubwa, na mimi nalichukua ni kama jukumu kubwa ambalo serikali imetuamini sisi, imeweza kutupatia hili jukumu, na naamini ni jukumu ni kubwa, lakini bado liko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo tutapambana, tutahakikisha serikali yetu na shirika la reli kwa ujumla litafikia sehemu ambalo inatarajia lenyewe kufikia, na tunaamini tutafanya kazi kwa bidii sana Kuhakikisha Watanzania wote watafurahia na huu mradi mkubwa ambao rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuupa baraka kubwa sana kwa upendo mkubwa sana, na tunaamini tutaifikisha shirika sehemu ambayo ni nzuri zaidi.
Baada ya kupata nafasi hii nilifurahi sana na nimshukuru Mungu kwa kuchaguliwa katika nafasi hii, na naamini nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu na elimu yangu niliyoipata kutoka chuo cha DIT kushiriki vizuri na kuweza kujenga reli yetu kwa vile vyote ambavyo tutajifunza na kuviendeleza.
Kumbuka mtazamaji, hii ni awamu ya pili ya mafunzo, lakini zipo awamu 11 na zote zina washiriki, lakini awamu ya tatu ikitajwa kuchukua miezi 6 hadi mwaka. Ama kwa hakika mafunzo hayo ndiyo dira kuelekea uendeshaji wa treni ya umeme hapa nchini. Beni Mwanantala, TRC, RELI TV.